Makosa yetu, kwa jinsi sisi nasi tunavyosamehe, usitutie kamwe majaribuni, bali utuokoe katika uovu. Kwa kuwa wako ufalme, mamlaka yote na utukufu sasa na hata milele. Amin, amin, tunakushukuru. Uhimidiwe Bwana we mfalme wetu. Bwana akae nanyi. Yesu Kristo anasema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka ya Bwana ninyi nyote mnaomtegemea.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Roho yangu tu hapa mlimani pa Golgotha, angalia tendo hili afanyalo mfalme mkuu, amevutwa na upendo kuacha enzi yake, amevutwa na upendo kuacha enzi yake.
Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijamkaribisha mwinjilisti, naomba nisome changizo letu. Tuna 83,950. Napenda sana tufike 90, tufute hii ya juu hii. Kama kuna chochote mfukoni mwako, tufute hii. 114,750. Sasa siongezi. 114,750. Mungu awabariki. Mzee wa kanisa.
Haleluya. Haleluya. Napenda na naomba niwatambulishe mke wangu mpendwa Rozana Kakingo.
Bwana Yesu asifiwe.
Naomba niwatambulishe mume wangu Ezekiel Angolile Mwankuga. Asante. Naomba kuwatambulisha wazazi wangu, baba na mama, wasimame punge mikono. Naomba dada zangu wote wasimame punge mikono. Nina walezi wengi, nina walezi kutoka Ihowanza, naomba wasimame punge mkono. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, nipo nyumbani sasa, wazazi ni wengi. Lakini pia nina walezi wangu hapa Ubaruku. Naomba msimame kwa pamoja, baba na baba mdogo na mama, naomba msimame. Lakini pia kuna wazazi ambao wamenilea kiroho, lakini pia hata kwenye maisha yangu. Nitaomba kama nitakuwa nimekusahau, lakini naomba mnisamehe. Kwanza, bahati nzuri kwenye hii meza ni walezi ambao wamenilea kuanzia kwenye kipaimara wapo hapa. Nikianza na mwinjilisti Mwankunja, amenifundisha kuanzia kipaimara. Lakini pia amekuja kumalizia mwishoni hapa. Pia na mlezi wangu wa kiroho ambaye ameniwezesha kufika hapa nilipo, na hata hatua hii kwa sehemu kubwa amenisukuma sana. Naomba nimtambulishe kwenu mwinjilisti Nyota. Nina dada yangu, lakini pia nimesema kama nitakuwa nimemsahau mtu itaonekana, mnisamehe, lakini ni kwa hali yenyewe ilivyo, sipo katika hali ile ya kawaida. Nina dada zangu na watoto, naomba msimame na watoto wenu. Sasa pia mimi ni mwanajeshi, naomba nitambulishe jeshi langu hapo sasa. Naomba nitambulishe kwaya ya idara ya vijana mtaa Mbarali na usharika wa Mbarali. Asante. Lakini katika kazi hii tunashirikiana, maana kama mna nia moja, maana yake mtakuwa mnashirikiana na wengine. Naomba niwatambulishe kwa idara ya vijana kutoka usharika wa Ubaruku.
Kila ninapo hayupo, ana dharura, lakini aliyepo ni kama Mungu alipanga awepo. Kabla sijafunga ndoa, nakumbuka ilikuwa mwaka jana, mchungaji aliyepo aliniuliza utafunga ndoa lini? Nikasema Mungu akipenda napenda iwe mwaka huu. Akasema naomba ufunge kabla sijahama kwa sababu nina hamu ya kuweka mikono yangu juu ya kichwa chako. Kwa ni mama ambaye ni mama mlezi. Kwa pia wazazi wangu, mnaponiona hapa mjue kuna watu ambao wananilea kimwili na kiroho pia, na watu wale niliowataja, lakini pia pamoja na mama mchungaji Mgaya ni mama ambaye amekuwa akinilea. Mama, naomba wasalimie washirika. Mwisho kuna walimu wangu wa kwaya, bahati mbaya wengine naona wako nje, sijui kuna mwalimu yupo yeyote hapo? Naomba mwalimu asimame. Asante sana. Salamu ilikuwa ni ndefu, lakini hawa ni walimu ambao kwa sehemu kubwa wanatulea kiroho, lakini pia ndio waliotufikisha hapa tulipo. Wengine tulikuwa hatuwezi hata kuimba. Basi sehemu ya mwisho kabisa ndio ile niliyosema ya walezi, kipekee sana, kipekee. Kama mpo naomba mpite mbele. Asante sana. Basi kwa hatua ya mwisho, hawa ndio walezi wetu wa kwaya, lakini pia
Na wadhamini wenu. Nishukuru sana kwa ajili ya utambulisho. Maharusi, Mungu awabariki. Hapa hapazoeleki. Yaani kama hujatajwa, na ilikuwa ni lazima utajwe, kama hujatajwa usijisikie vibaya. Hapazoeleki, lakini niwashukuru sana, Mungu awabariki. Mmetambulisha vizuri. Asante sana. Nafasi ni kukaribishe mwinjilisti. Karibu.
Wainjilisti tena kwa nafasi zao, naomba msimame mpunge mkono, na kama kuna mmoja wenu awe na neno kuhusiana na neno, karibu.
Mchungaji amesema wenye pete wanyoshe mikono, wamenyosha mikono wenye pete. Ambao hawana pete wanatarajiwa kufunga harusi ama kuolewa, naomba wapite mbele. Vijana, karibuni. Kuna kitu nataka niseme. Vijana Idala, Mbarali na Ubaruku, piteni mbele. Ambao hamjaoa na mabinti naomba wapite mbele. Kuna kitu nataka niseme. Mchungaji amesahau kidogo, mimi nataka nijazie. Bwana Yesu asifiwe. Mabinti piteni ambao hamjaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji samahani, nimeona nitambulishe utambulisho huu wa Iringa, kama wamekuja hawajaoa na kuolewa, fursa ipo.
Huyu ni katibu wa idara ya vijana mtaa, na ndio ofisi ya mtaa. Kati ya wale wa viongozi wa mtaa, basi huyu ni mojawapo. Kwa hiyo nimeona ni vyema, ametusaidia sana katika ofisi yetu. Kwa hiyo mama, mkabidhi Biblia hii ili aendelee kulitangaza neno la Mungu akiwa na mwenzi wake. Jimbo la Bwana ndio faraja yako. Maana yake huyu mama hutaweza kama alivyosema mchungaji bila kutumia hii Biblia. Sasa mkabidhi na yeye ili.
Nashukuru Mungu kwa kupata neema ya kuja hapa usharikani Mbarali kwa wazazi wetu. Wanaubaruku tumezaliwa toka Mbarali. Nimefika hapa 2010 kutunza stesheni ndogo ya Ubaruku tukiwa ndani ya usharika wa Mbarali. Kwa hiyo nimelelewa na Mbarali mpaka tarehe 9 mwezi wa 11 2015 ulipofunguliwa usharika wetu rasmi, usharika wa Ubaruku toka usharika wa Mbarali. Kwa hiyo ninapokuja huku nasema nakuja kwa wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nishukuru sana, ni kweli Eze nimeendelea kuzungumza naye akasema tutakuja kupatana nikiona umekamilisha hili. Na ninamshukuru Mungu, nikaona mchungaji Muhema anasema nenda ukafanye hii kwa sababu yeye anasafiri. Eze na mwenzi wako Mungu abariki. Fahamu kwamba umepata mwenzi mtumishi, jitahidi kumwombea na muda mwingi atahitajika kanisani, usianze kujisikia mpweke. Mimi ni mchungaji, mwenzi wangu ni msharika wa kawaida, anafahamu ratiba zangu. Wanamwambia baba, uwe na amani, niko kwenye huduma, wakati ukifika nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu awabariki sana. Hatua mlioianza ni hatua nzuri. Bila Yesu hamwezi kufika popote. Mkiacha gepo hapo katikati, shetani atawaburuza kweli, lakini mwalikeni Mungu awe mshauri wenu. Nimshukuru Mungu pia kwamba amepata wadhamini wazuri. Baba ni mzee wetu wa kanisa, mama ni mwimbaji wa kwaya. Kwa hiyo wote mna vipawa, alafu ni walimu, watawaelekeza mambo mengi. Mungu awabariki sana. Naomba watumieni magumu mtakapokutana naye, msianze kusambaza.